Midomo yenye kigugumizi. Musa analalamika kwamba anazungumza kwa midomo yenye kigugumizi, au kwa tafsiri ya neno kwa neno ndani ya mabano, maana yake midomo isiyotahiriwa. Mkato hamaanishi kwamba kauli yake ni fisadi au chafu, bali inakosa uumbaji. Nukta. Fungua semi. Musa akanena mbele ya Bwana, mkato, mimi ni mtu mwenye midomo isiyotohara, mkato, Farao atanisikilizaje? Kiulizo, funga semi.
Midomo yenye kigugumizi.
Amina.
Musa anakatalia Mungu kwenda kwa Farao. Farao hawezi kunielewa.
Amina, baba mzee wa Yesu.
Mimi sijui kuongea vizuri.
Amina.
Si kwamba Musa alikuwa na kigugumizi, hapana.
Amina.
Neno kigugumizi kwa Biblia inamaanisha kwamba mtu mwenye midomo michafu.
Amina.
Mtu mwenye midomo michafu kama vile msemenyaji, mumbea, mchochezi, mwenye kutengeneza vikundi ndani ya kanisa, tunaita huyo ni wa kigugumizi. Maana yake huyo wala ni ndumira kuwili, midomo yake haijatahiriwa.
Amina. Amina.
Na kwa kuwa Musa alikuwa ni mtu mwenye dhambi, ndio maana alimwambia Mungu, nitaendaje kusema na mimi kule Misri niliua watu?
Amina.
Ni kwa Farao siwezi kwenda kusema, kwa sababu Farao akiniona kwanza ataniua. Midomo yangu ni michafu.
Amina.
Na kama wewe midomo michafu ya kigugumizi ni wale watu wanatumia kinywa chao, shetani amekitumia kama cha kwake.
Amina. Amina.
Midomo isiyokuwa na kigugumizi ni midomo iliyotahiriwa, iliyojaa asali, maana yake midomo inayoponya watu.
Amina.
Tusome Isaya. Isaya 6.
Amina.
Isaya 6 na mstari wa 6 hadi 7.
Amina.
Kitabu cha Isaya sura ya 6 kuanzia mstari wa 6 hadi wa 7. Roho Mtakatifu na atufunulie maandiko.
Amina.
Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akaniambia, nukta mkato. Naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, mkato, ambalo lilikuwa limetwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu, nukta mkato. Mstari wa 7. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, mkato. Akaniambia, mkato, tazama, mkato, hili limekugusa midomo yako, mkato, na uovu wako umeondolewa, mkato, na dhambi yako imefunikwa, nukta. Amen.
Amina.
Isaya anaona maserafi wenye mkaa wa moto,
Amina.
na wakachukua kaa moja wakaanza kumpitisha kwenye midomo inababuka.
Amina.
Malaika akamwambia, kwa kuwa hivi tumekufanya hivi kwa sababu midomo yako ni mizito,
Amina.
maana yake ni chafu.
Amina.
Amen.
Amina, baba mzee wa Yesu.
Hivi wewe tabia uliyo nayo, unatoka nyumbani kwako kuja kushawishi watu kanisani.
Amina.
Unatoka nyumbani kwako kuja kukusanya watu tumakundi kanisani.
Amina.
Hauna sema wewe midomo yako ina kigugumizi.
Ni kweli baba mzee wa Yesu.
Hauna sema wewe ni mchawi.
Amina.
Ogopeni wachawi kanisani.
Amina.
Hata Lusiferi alipokuwa kule mbinguni, mchawi wa kwanza, alianza kutengeneza makundi kule mbinguni
Amina.
na kuiwashawishi.
Amina.
Mungu anapohitaji maji, Lusiferi aliwaambia msichote.
Amina.
Mungu anapohitaji wa kutuma wakapeleke ujumbe kwa msiende.
Amina.
Watu wa namna hiyo kwenye matawi ni hatari, tusiwavumilie kwa sababu ni ibilisi.
Amina.
Amen.
Amina baba mzee wa Yesu. Hebu niombe makanisa yote sema amina kubwa.
Na watu kama hao hivi ninavyohubiri,
Amina.
wengine wapo nje.
Amina.
Ibada ya mzee wa Yesu, mimi ndio kitu kinachoshangaa.
Amina.
Na nini wa Kristo? Mtu tu atoke nyumbani kwake,
Amina.
anamwaga mume wake naenda kanisani.
Amina.
Anaposikia tu mzee wa Yesu akianza kunguruma huyo nje, huyo mtu hafai.
Ni kweli baba mzee wa Yesu.
Huyu ni mchawi anakuja kuchausha ibada.
Amina.
Munipe jina lake nimwandike kwenye gazeti wamsome dunia nzima.
Amina.
Kwamba tuna mchawi kanisani anaitwa fulani.
Amina.
Kwa sababu mimi sikumwalika nyumbani kwake kuja kuchafua mazingira ya ibada.
Amina.
Na anaweza kushtakiwa.
Amina.
Hawezi mtoto wa shule amevaa uniform.
Amina.
Ufike kwenye viwanja vya shule, lakini na wengine shule wamekaa tu pembeni. Walimu waweza kuacha, wanakushughulikia.
Ni kweli baba mzee wa Yesu.
Kwa nini tusiwashughulikia walioko nje?
Ni lazima tuwashughulikie.
Mashemasi na wazee wa kanisa, leo nimeamua mtu yeyote wa kukaa nje nipeni jina nimfukuze kanisani kwangu.
Amina.
Wachawi nimechoka nao, wachawi nimechoka nao.
Amina.
Siwezi kulea kanisa likae na wachawi.
Amina.
Wakina Farao mimi siwezi kuwalea.
Amina.
Lazima niwashughulikie.
Makanisa yote piga makofi makubwa makubwa.
Kabla mwaka hujaisha.
Amina.
Mbeya mlipo majina ya watu wanaokaa nje, Bukoba, Mwanza, wote.
Amina. Amina.
Ila mimi mwenyewe kuwashughulikia tena, niwaandika hadharani wasome dunia nzima.
Amina.
Nimechoka nao.
Amina.
Wanafanya wanaenda nje, wanalaza watu ibadani, watu wanalala usingizi ibadani.
Ni kweli baba mzee wa Yesu.
Ni Farao.
Amina.
Wanafanya watu wanakuwa na ile nguvu, wao wanaenda kuimba, kufika kule wanapoteza akili ya watu wa kuimba.
Amina.
Wanapoteza watu wa kuimba.
Amina.
Watu wanaanza kuhangaika kuhangaika babaika tu waimba.
Amina.
Kumbe nimekaa chini ya mti.
Amina.
Tunashindana nayo, mtumishi anashindwa vile mapointi ya kuongea na mpotea kichwani, kumbe kuna mtu limekukaa pembeni.
Amina.
Michawi mikubwa. Kiboko
ya wachawi.
Lazima ili kanisa wachawi wajae.
Amina.
Kwa sababu wamekuja kuzima taa.
Amina.
Waliponishindwa si walitumia watu feki wa kanisa.
Ni kweli baba mzee wa Yesu.
Sasa hivi wameona mwanya wa kuja kudhoofisha mapipi.
Amina.
Lazima mimi mwenyewe nimshughulikia.
Makanisa yote piga makofi mazito. Mwambie jirani yako tumechoka.
Vyura.
Vyura. Katika Misri ya kale, vyura waliwakilisha miungu mkato, na walihesabiwa kuwa watakatifu kwa kupitia mapigo haya. Nukta. Bwana alikuwa akiipiga vita miungu ya Misri kwa malengo ya kuonyesha kwamba nguvu yake ilikuwa juu kuliko zile nguvu za mapepo ya Misri. Nukta mkato. Wamisri waliabudu vyura kama mungu wa kike mkato, aliitwa Hekwet mkato, ambaye alikuwa na mwili wa mwanamke na kichwa cha chura. Nukta. Kwa kuwa Hekwet alikuwa mungu wa kike wa rutuba na kizazi mkato, vyura walikuwa watakatifu na wasingeweza kuuawa. Nukta. Mungu alishughulika na miungu yote ya Farao kwa kuleta pigo juu yao. Nukta. Amina.
Amina.
Hivyo Mungu alipiga Farao vyura.
Amina.
Na vyura walikuwa na mungu wao anaitwa Eket.
Amina.
Tunao Eket ndani ya kanisa.
Amina.
Ndio maana mwimbaji akaimba chura ni mtu mbaya sana.
Amina.
Na wa Farao vyura iliwatokea kwa sababu ndio waliohubiri. Mungu akaona Farao ana miungu wengi sana na miungu wao wana majina yao.
Amina.
Nitangulie kwanza Mungu wao wanayemwabudu mwenye kichwa kama chura, lakini maumbile kama mwanamke.
Amina. Amina.
Na huyo chura aliitwa Eket.
Amina.
Na alileta rutuba,
Amina.
aliwaficha,
Amina.
alikuwa mumbea,
Amina.
alikuwa mwanasiasa.
Amina.
Hatuwezi kugeuza mahali patakatifu au pa siasa.
Amina.
Kwa sababu mtu anapokusanya tumakusanya kusanya wale tundi kundi kundi, hao ndani ya kanisa ametakiwa tukundi.
Amina.
Hawa akina Eketi lazima tuwafukuze ndani ya kanisa.
Makanisa yote piga makofi mazito.
Kwa nini tuwafukuze ndani ya kanisa na wao wakilia tunapata taabu?
Amina.
Na macho yao ni meupe.
Amina.
Na wanavuruga kanisa.
Amina.
Mjue mimi nimshughulikia.
Amina.
Jamani, mimi nimshughulikia.
Amina.
Muda umetimia kushughulikia vyura ndani ya kanisa.
Makanisa yote nyanyua kipeperushi juu, nyanyua kipeperushi juu, sema tumechoka. Sema tumechoka.
Wanamwombea. Wasipomwendea wanamroga.
Amina.
Wana vishawishi vikubwa sana.
Amina.
Wana maneno ya kichawi, wakiongea na wewe unazimika kiroho.
Ni kweli baba mzee wa Yesu.
Na nimemshughulikia.
Amina.
Wengine walikuwepo na vyeo vikubwa nikiwashughulikia.
Amina.
Wao walizani sasa mimi siwaoni.
Amina.
Kumbe mimi nawajua.
Amina.
Na ujue mimi nikianza kukupa vyeo vikubwa vikubwa, ujue asema ni nakusogeza kwenye mlango wa kutokea.
Ni kweli baba mzee wa Yesu.
Naanza kukusogeza kwenye mlango wa kutokea. Sasa kwa sababu wewe kile cheo uilisahau, ndio sasa nikusukumizie kwenye zizi la nguruwe.
Amin. Makanisa yote sema amina kubwa.
Wewe unaona sema mimi nakupenda, kumbe wewe mwenyewe ni maweta.
Ni kweli baba mzee wa Yesu.
Kwa sababu nakuona kwamba wewe uchawi wako hautaki kuiacha.
Amina.
Sasa nakupachika cheo, kesho hiki kikiisha akijaisha nakupachika hiki, kesho hiki nakupachika hiki.
Amina.
Hiyo ni system ya Yesu na Yuda Iskariot.
Amina.
Akamwambia wewe ndio manager.
Amina.
Tena mkurugenzi wa uchumi.
Amina.
Tena wewe ndio mkuu.
Amina.
Mtunza hazina wa vitu vyote duniani.
Amina.
Kumbe ajua asema Yesu mwenyewe alikuwa amemnyonga kitasi kwenye shingo lake.
Amina.
Kilichomtokea ni kitu gani?
Makanisa tunaulizwa na Baba Mzee wa Yesu.
Kilichomtokea Yuda ni kitu gani?
Jinyonga.
Amina.
Kufukuzwa kujinyonga, sio mwenyewe alikimbia.
Ni kweli Baba Mzee wa Yesu.
Ulisikia Yesu alimwambia asema toka miongoni mwa mitume wangu?
Hapana.
Hakuna mahali Yesu alipomuita Yuda unipate, hamna.
Amina.
Hakuna mahali Yesu alipomshawishi Yuda jiunge na mitume, hamna. Lakini tunasoma tu Yuda anaibuka miongoni mwa mitume wa Yesu.
Amina.
Tena tunamstuka Yuda hayupo. Amen.
Amina Baba Mzee wa Yesu. Makanisa yote piga makofi mazito. Tunafurahi kweli kweli sasa hivi. Cheka.
Wachawi na washirikina na wapunga mapepo.
Amina.
Usione hivyo umekaa naye kwenye kiti anaangalia kama ni mcha Mungu muongo.
Ni kweli Baba Mzee wa Yesu.
Mimi ndio wajua.
Amina.